Nukuu ya kwanza inatoka kwa tajiri Bill Gates. Bill Gates anasema, kuzaliwa masikini sio kosa lako, ila kufa masikini ni ujinga wako. Nukuu ya pili yatoka kwa Felix Bundala. Anasema kushindwa kupanga ni mpango wa kushindwa kufanya. Nukuu ya tatu inatoka kwa Che Guevara. Che Guevara anasema heri kufa na mawazo yanayoishi kuliko kuishi na mawazo yaliyokufa. Nukuu ya nne yatoka kwa Mao Zedong. Mao Zedong anasema vita inamalizwa kwa vita, na ili tuachane na matumizi ya bunduki inabidi itumike bunduki. Nukuu ya tano inatoka kwa Martin Luther King. Anasema sitamani kumjua baba yangu alikuwa nani, ninachotaka kufahamu mjukuu wake atakuwa na tabia gani. Nukuu ya sita inatoka kwa Joe Lescott. Joe anasema usimuulize mtu yoyote anayenijua mimi, maana utamjua yeye kupitia mimi. Nukuu ya saba inatoka kwa Lucky Krakenti. Lucky anasema muonekano siku zote hutengeneza uwezekano. Nukuu ya nane inatoka kwa yule yule. Hatuwapendi wanawake kwa sababu ni wazuri, ila tunawaona wazuri kwa sababu tunawapenda. Nukuu ya tisa inatoka kwa mwamba Fidel Castro. Anasema watu ni wengi ila binadamu ni wachache. Nukuu ya 10 inatoka kwa J. Oziri Kazora Wishea. J anasema usiishi kwa sababu unaishi, tafuta sababu ya wewe kuishi. Nukuu ya 11 inatoka kwa Bobu Saidu. Bobu Saidu anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nukuu ya 12 inatoka kwa Thabiti Kube. Thabiti Kube anasema kichwa kikubwa bila akili ni adhabu kwa miguu. Nukuu ya 13 inatoka kwa Leonardi Mwendwa. Anasema wendawazimu ni cheo ambacho hauruhusiwi hata kumwongoza mtoto. Nukuu ya 14 inatoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu anasema ni bora kuishi na fikra hai kuliko kuishi na fikra zilizokufa. Nukuu ya 15 inatoka pia kwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Anasema unaweza kuwadanganya watu wote kwa muda fulani, ila hauwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Nukuu ya 16 inatoka kwa Abraham Lincoln, rais wa 16 wa nchi ya Marekani. Anasema serikali ya watu inayowatumikia watu na iliyowekwa na watu haitapotea duniani. Nukuu ya 17 inatoka kwa baba wa taifa la Afrika ya Kusini, Nelson Mandela. Anasema elimu ni silaha yenye nguvu na yenye uwezo wa kuibadilisha dunia. Nelson Mandela anasema pia, nukuu ya 19, kama unataka kutengeneza amani na adui yako, tengeneza naye urafiki, kisha atakuwa rafiki yako. Nukuu ya 20 inatoka pia kwa Nelson Mandela. Anasema inatupasa tutumie muda vizuri na siku zote tukumbuke ya kwamba muda huenda sahihi. Nukuu ya 21 inatoka kwa Thomas Jefferson. Thomas anasema uaminifu ni ukurasa wa kwanza wa kitabu cha hekima. Nukuu ya 22 inatoka kwa Lucille Ball. Anasema, huwa najutia mambo niliyoyatenda kuliko yale ambayo sikuyatenda. Nukuu ya 23 inatoka kwa Confucius. Anasema, ukimya ni chanzo kikubwa cha nguvu. Nukuu ya 24 inatoka kwa Lao Tzu. Lao anasema, kuwajua wengine ni hekima, kujijua mwenyewe ni maarifa makubwa. Nukuu ya 25 inatoka kwa Abraham Maslow. Anasema, ukiwa na nyundo unaona kila tatizo ni kama msumari. Nukuu ya 26 inatoka kwa Publius Cyrus. Anasema, kutokana na makosa ya wengine, mwenye hekima hujisahihisha. Nukuu ya 27 inatoka kwa Albert Camus. Albert anasema, mwanadamu ndiye kiumbe pekee ambaye anakataa kuwa vile alivyo. Ndiyo maana wanawake hujichubua, huweka kope bandia, kucha bandia na vitu kedekede vya bandia. Na siku hizi imefika mbali, hata wanaume hawapendi vile walivyo. Albert anasema mwanadamu ndiye kiumbe pekee ambaye anakataa kuwa vile alivyo. Nukuu ya 28 inatoka kwa Plato. Plato anasema maamuzi mazuri huegemea maarifa na sio umri. Nukuu ya 29 inatoka kwa John Kennedy. Anasema, samehe adui zako, lakini usisahau majina yao. Nukuu ya 30 inatoka kwa yule yule John Kennedy aliyewahi kuwa rais wa Marekani. Anasema, ushindi una baba wengi, ila kushindwa ni yatima. Nukuu ya 31 inatoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maneno ambayo aliyazungumza mwaka 1962. Baba wa taifa anasema, makosa yetu mengine hutokana na uoga, uoga unaotuzuia kumlaumu mkubwa japo tunajua kuwa kakosa, au kumtetea mdogo anayelaumiwa na wakubwa japo tunajua kuwa hana makosa. Nukuu ya 32 na 33 inatoka kwangu mwenyewe, Dastan Fredi Kamala. Uko naye kwa sababu humjui, na usitafute kumjua, utakuja kujuta baadaye. Kiongozi bora uliwaza watu, kiongozi mshenzi uliza watu. Kabla sijaondoka chakula cha ubongo nuru ya asubuhi, nikupe siri ya hekima. Najua kila siku ukiamka unaomba Mwenyezi Mungu akupe hiki na kile, lakini leo nikuombe, kati ya yale ambayo utamuomba Mwenyezi Mungu akupe, muombe pia akupe na hekima. Ngoja nikuambie, ukisoma kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Biblia, Agano la Kale, ziko stori nyingi za Mfalme Suleiman, mfalme ambaye aliomba hekima. Mfalme Suleiman alipoambiwa aombe chochote, aliomba hekima. Mungu akampa hekima na nyongeza ya utajiri na mali, na pia Mungu akampatia nguvu za kiume za kuwatumikia vema wanawake 1000, yaani wanawake ofisho rasmi 700 na wanawake wa kando, ingekuwa leo tungesema michepuko wapatao 300. Jumla walikuwa wanawake 1000. Wote hao walikuwa ni wa Mfalme Suleiman.
Ujumbe wangu kwako ni huu: Mungu hanaga utani katika kubariki. Wewe fanya kupita tu kwenye anga zake, atakubariki hadi ushangae. Mfalme Suleiman aliomba hekima, akapewa hekima, mali na nguvu za kiume za kutosha, na akaweza kuamudu vyema wanawake 1000. Na wakati kuna mwingine mwenzangu na mie, mwanamke mmoja tu anamtoa jasho. Kila wakati ni mwendo wa kuomba poo tu. Ndugu yangu, kaa karibu na Mwenyezi Mungu ule vitamu. Kaa mbali na Mwenyezi Mungu uliwe. Kifaranga kinachokaa karibu na mama yake ndicho ambacho hupata minofu ya panzi. Ili uweze kupata kisa kizima cha Mfalme Suleiman kuwa na wanawake wengi hao wapatao 1000, soma Biblia Takatifu, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa 25.